Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ametoa kauli hiyo baada ya kumtembelea na kumpa pole sheha huyo wa Tomondo Mohamed Omar Said katika hospitali kuu ya Zanzibar ya Mnazi Mmoja, ambapo amesema kitendo hicho ni cha kihuni na kinaiharibia sifa ya Zanzibar ya kuwa kisiwa cha amani na utulivu na kutaka wananchi wakilaani kwa nguvu zote. Akizungumzia matibabu ya sheha huyo, Balozi Seif Ali Iddi amesema serikali itabeba jukumu lote la matibabu ya sheha huyo Mohamed Omar Said na itakuwa tayari kutekeleza yale ambayo madaktari watapendekeza, kwa vile sheha huyo anastahili kupata matuma zote za matibabu kama wanavyopata wananchi wengine.
Na tutampeleka hivi. Na sisi tunasikiza ushauri wa madaktari. Kama kesi wanaiweza, na naona hali yake hii sio mbaya sana kama za wengine. Lakini tutasikia ushauri wa madaktari.
Kwa hivyo patahitajika msaada zaidi, serikali itafanya.
Serikali itasaidia.
Mapema akizungumza kwa huzuni na maumivu makali mwilini mwake, sheha huyo wa Tomondo Mohamed Omar Said amesema, maarufu kwa jina la Kidevu, ambaye alikuwa mchezaji mpira wa zamani wa klabu ya soka KMKM na pia klabu ya Yanga ya jijini Dar es Salaam, amesema iko haja ya serikali kuangalia na kuchukua hatua za kudhibiti tindikali hizo zinavyoingia na matumizi yake, kwa vile iko haja kupambana na kitu hicho, kwani hivi sasa imekuwa pia ikitumika kuwa ni silaha kubwa hapa Zanzibar.
Visasi vitakosa wapi bwana eh? Na sisi tunajua kazi zetu hizi. Visasi ndio kazi zetu, na watu ndio anasema ati kwamba sisi tutafanyishia hivi, tutafanyishia hivi, lakini tena lipangalo na Mungu huwezi kuliepuka.
Pengine unaiambiaje serikali kuhusiana na matukio kama haya, kwa sababu sio la kwanza?
Serikali ijitahidi tu kuwasaidia watu kama sisi tuliopata matatizo, ndio tupo kazini hivyo.
Hili ni tukio la tatu katika kipindi cha mwaka mmoja cha kumwagia tindikali kwa viongozi wa taasisi za serikali, ambapo aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Zanzibar Rashid Juma alimwagiwa wakati akitoka msikitini wakati wa usiku, na tukio la mwisho ni lile lilomkumba msaidizi maalumu wa mufti wa Zanzibar Sheikh Fadhil Soraga, ambaye naye alikuwa katika mazoezi wakati asubuhi alipomwagiwa tindikali. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.